Kwa kuwa ni Mungu uliyetenda haya, wala si mwingine. Baba, tunashika Baba filimbi na zumari na zeze, tunakushangilia kwa ajili ya hayo uliyotenda. Imekuwa hiyo. Sasa angalia pale kwenye gari yako, naona kama nimeleta sadaka pale. Leteni sadaka. Wekeni.
Mungu anapendezwa na watakatifu tulioko juu ya nchi. Tena anafurahishwa na watakatifu tulioko juu ya nchi. Mungu anapendezwa na watakatifu tulioko juu ya nchi. Tena anafurahishwa na watakatifu tulioko juu ya nchi. Mungu Baba. Tena anafurahishwa. Mungu anapendezwa. Tena anafurahishwa. Mungu anapendezwa na watakatifu tulioko juu ya nchi. Tena anafurahishwa na watakatifu tulioko juu ya nchi. Ametupa moyo mpya alio nao yeye mwenyewe, moyo usiohesabu mabaya. Sio kuwa na mambo ya zamani. Ameondoa kuta za pembeni ndani yetu. Majira ya tano na majira ya sita ametupa kapeti mpya. Ameondoa damu ya ukumbusho, ametupa damu yake ya ondoleo la uovu, uasi, ukafiri na usaliti na uasi wote. Mungu anapendezwa nasi, ndiyo maana ametusamehe kwa damu yake ya msamaha.
Nainua agano jipya, uhalisia. Nainua uhalisia wa nini? Wa agano jipya. Ndio nainua. Narudia, nainua nini? Uhalisia wa agano jipya. Imeleta moyo mpya wa Mungu Baba na moyo mpya wa kwako wewe. Imeleta carpet mpya, imeleta madhabahu mpya ambayo haiguswi na beberu wala malkia wa wapi? Wa mbinguni, wala Wakushi wala Washeba wala nani Atemi. Mzee watu wote, ni jeshi lako nikute hapo saa 11 kesho alfajiri. Ndio nataka kuwapa zawadi ya siku ya mwaka. Sawa? Saa 11, maana kila siku niko hapa siwaoni. Saa 11 niwakute hapo. Sasa nisije nikawapa hewa. Nataka niwakabidhi wao. Sawa? Mwambie kesho saa 11 alfajiri. Ndio wanaopokea hiyo siku ya mwaka.
Uhalisia wa Agano Jipya, sema uhalisia wa Agano Jipya kabisa. Yaani ukiona hao wamepata na wewe umepata. Haya, sema Mungu Baba kwa sauti kubwa na kwa furaha na kwa moyo, tena kutoka kwenye kilindi cha nini? Cha moyo, kwa sababu maisha kuanzia sasa hivi ni mapya kabisa. Ni uhalisia. Sema nini? Uhalisia. Sio maneno maneno, sio hewa, sio ahadi, sio unabii. Ni nini? Uhalisia. Sema Mungu Baba, asubuhi ya leo nalibariki jina lako kwa ajili ya wema wako. Asante kwa ajili ya damu yako ambayo imetusamehe bure, imetuosha bure kila aina ya uovu, kila aina ya uasi, kila aina ya dhambi, kila aina ya ukaidi, kila aina ya ukafiri na kila aina ya vinyago ambavyo tulikuwa bado tunatembea navyo ndani ya moyo. Asubuhi ya leo nalibariki jina lako kwa ajili ya wokovu wa Baba, wokovu wa nafsi, wokovu kamili milele wa Mungu Baba juu ya nchi. Asante kwa ajili ya Mungu Baba kuja juu ya nchi kutoka mbinguni. Tunalibariki jina lako kwa ajili ya uzao wa Mungu Baba kuwa juu ya nchi. Asante kwa ajili ya utakatifu wa Mungu Baba kuwa juu ya nchi. Asante kwa ajili ya waabudu halisi ambao sasa hivi tunawaona juu ya nchi, sio wale ambao tulikuwa tunawasoma kwenye vitabu ya kwamba wako mbele za Mungu kule akiwa mbinguni. Asante kwa ajili ya milki ya Mungu Baba akiwa juu ya nchi. Asante kwa ajili ya sura halisi ya Mungu Baba akiwa juu ya nchi. Asante kwa ajili ya kanisa halisi la Mungu Baba juu ya nchi. Asante kwa ajili ya utendaji wa Mungu Baba akiwa juu ya nchi. Asante kwa ajili ya ufahamu wa Mungu Baba akiwa juu ya nchi. Tunalibariki jina lako kwa ajili ya utendaji wa nafsi tano za Mungu Baba akiwa juu ya nchi. Asante kwa ajili ya ufalme wa Mungu Baba ambao sasa umesimama akiwa juu ya nchi. Tunalibariki jina lako kwa kuwa Mungu Baba umetusamehe bure sisi tunaoonekana na wale wasioonekana. Asante kwa ajili ya damu yako ya msamaha. Tunalibariki jina lako kwa kuwa yale yote ambayo yalikuwa yamefichwa ndani ya masanduku ya uovu hatimaye umeyarejesha kwa damu yako. Asante kwa kurejesha akili ya makuhani. Asante kwa kurejesha maagano ya vichwa vya kanisa. Biashara zetu umezirejesha. Asante kwa ajili ya migodi yetu umeirejesha. Asante kwa ajili ya mahudhurio ndani ya kanisa umerejesha. Asante kwa utajiri usiohesabika ambao umeturejeshea. Tunalibariki jina lako kwa kuwa kila mmoja umemfungua kwa damu yako takatifu. Imekuwa. Tunasimamisha ibada hii kwa damu yako. Baba, tunakubariki, tunakuinua kwa ajili ya wema wako na rehema zako. Asante kwa ajili ya damu yako. Ubarikiwe, utukuzwe, uhimidiwe kwa mambo haya makubwa mazuri uliyotutendea. Tunakubariki ni Bwana kwa ajili ya damu yako. Sema Mungu Baba, asubuhi ya leo tunalibariki jina lako kwa ajili ya maji haya yabadilishwe kuwa damu yako ya msamaha. Ubarikiwe kwa kuwa imetuosha, umetutakasa. Tunasimamisha ibada hii ya agano jipya kwa damu yako ya msamaha kila mahali, kaskazini, kusini, mashariki na magharibi, kwenye jua na mwezi na nyota, bahari, mito na maziwa. Asante kwa kuwa majina yote ya zamani yamebadilika. Tunalibariki jina lako kwa kuwa majina ya mikoa, wilaya, tarafa, kata, majina ya mabara yote, majina ya mataifa yote, vitu vyote vya zamani umevitakasa, umeviosha wewe mwenyewe. Kila mahali ambapo uovu ulikuwa bado umejificha, umeondoa wewe mwenyewe. Tunalibariki jina lako kwa kuwa kila kitu ni kipya. Ubarikiwe kwa kuwa mambo yote ni mapya kwa damu yako. Imekuwa.
Baba, nakutukuza na kubariki na kuinua. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Matendo yako ni makuu mno, baraka zako ni kuu mno, rehema zako ni kuu mno. Ninakubariki na kutukuza na kuhimidi, maana umeonekana kwa namna ambayo haijatokea. Baba, nakubariki na kutukuza na kuhimidi na kushangilia kwa hayo uliyonitendea kwa damu yako. Nimekuwa hiyo. Sasa tukimaliza wiki hii, kuna siku hapa tutakuja niwaambie wote, kesho kila mmoja niletee shamba lake liko wapi. Sawa? Tukimaliza wiki hii, kila mmoja ataniletea hati inayoonyesha kwamba ana nini, ana shamba. Tukimaliza wiki hii, hiyo ndio itakuwa nini? Ibada ya mito ya nini? Ya uzalishaji. Sema ibada ya nini? Ya mito ya uzalishaji. Yaani tukimaliza wiki hii, kinachofuata ni nini? Mito ya nini? Ya uzalishaji. Jana kituo cha mito ya uzalishaji walikuja Mlima wa Moto kunisalimia, nikaelewa moja kwa moja, kwa sababu lile lango niliposimamisha hapa agano la kugeuza nini uteka, nilikwenda kumalizia ibada kwao. Sasa jana nimeshangaa nyuso zao zinameremeta hivi. Kwa hiyo moja kwa moja nilipata message. Moja kwa moja nilipata message kwamba tumeingia kwenye nini? Kwenye mito ya uzalishaji. Nilipata message. Unajua Mungu anaongea kwa njia nyingi. Unaweza kukutana na hilo kapu, kumbe ni Mungu anafanyaje? Anaongea. Unaweza kukutana na hii kamera ya Shohamu, kumbe ni Mungu anafanyaje? Anaongea. Sasa walipokuja, yani nimeingia tu nyumbani chap. Ha! Nikafikiri makuhani wametangulia, kumbe ni kituo. Sasa nikucheki hivi, wamenenepa, wanameremeta, wanapendeza. Nikasema mahali nilipokuta watatu ndio wamejaa hivi, ndio wanapendeza hivi. Nikawauliza, mnaitwaje? Tunaitwa mito ya uzalishaji. Ulipokuja kujenga madhabahu ya kugeuza uteka, ndio uteka wetu umegeuzwa hivi leo.